Tuzungumzie Fallen Angel, ngoma mpya ambayo ametoa Mfalme Kiba na msanii Billnass.
Ah!
Comment yako ni ipi?
Yes. Kazi iendelee kama kampeni ya mama. Yaani huo ni mwendelezo, mtashangaa mengi sana. Ngoma kali. Umeelewa bwana? Alafu mfano mzuri ninakutolea. Nakwambiaje? Jana umeangalia finali za Euro, finali ya jana ya Euro.
Ndio.
Umeona wale jamaa waliokwenda kuperform na kuimba pale? Kuna mtu amevua shati.
Hapana.
Kuna mtu umemwona amevua kitu amekimbia.
Hapana.
Amevua yuko tumbo wazi.
Hapana.
Sasa hao wasanii wenu wa kuvua vua wanani kukaa kauchi, sisi hatutaki hivyo vifua, hiyo kifua kila mtu anacho bwana. Huo ni ushamba. Angalia show za mfalme. Show na ndio maana sasa kwa hizo kwa huo ushamba wenu ndio maana mnapewa show za kuperform saa 8 mchana.
Lakini kuna wakati mfalme naye pia anavuaga. Lakini mfalme pia aliperform mchana kaka, Canada.
Na wapi? Mchana ile. Ile mchana.
Ilikuwa mchana ile.
Ah wewe saa 8. Saa ile saa 8. Saa 8.
Sawa, ilikuwa jioni jioni, lakini ndo
Ah, nakuuliza ile saa 8 mchana. We mfalme hawezi kuperform saa 8 bwana wewe. Watu wamejaa namna hii wanatafuta pa kupita. Wewe huyo msanii wenu anaperform mchana saa 7 saa 8 watu wameingia watano.
lakini hivi mwana mfalme, tuongee ukweli. Alikiba hajawahi kuvua shati kwenye show tokea mumeanza kuona show zake.
Sikumbuki. Sikumbuki labda kipindi hicho labda hajawa matured. Yaani ile labda hajawa matured na ile hajavishwa ile crown ya ufalme.
Kweli? Crown.
Lakini sasa hivi bado lipo. Wewe huwezi kumuona Alikiba anavua shati mbele za watu hata siku moja.
Huoni kama ile kumwagia watu maji waga ni vibe?
Kumwaga?
Kumwagia watu maji ile unarukaruka anamwaga maji, huoni kama ni vibe?
Lakini sio kuvua shati.
Kwa hiyo mfalme unamshauri pia anamwagia watu maji.
Maji unajua ni baraka. Unajua kama maji ni baraka?
Kumbe Diamond anabariki sana watu.
Kwa nini?
Si anamwagaga maji kinoma noma.
Zima mic nikwambie kitu. Zima mic nikwambie kitu.
Ongea bana, mtu asikie bana.
Kule show ya Mwanza watu kuna jamaa alikimbia na kofia. Anaomba kofia.
Ilikuwa ni Dodoma ile, ilikuwa Dodoma.
Dodoma eh? Naomba bwana, mtu anakukubali, naomba kofia. Wewe kama ni msanii wako kwa kumheshimu, fresh. Lakini zilitumika gharama yoyote ile kofia irudi, alafu zikaenda kununuliwa kofia zingine wakagawiwa watu. Kumbe watu wameona yule jamaa mimi alikuwa anataka ile kofia. Mimi naipenda ile kofia yako na kuomba hiyo. Wewe unaniambia tu ngoja nikakununulie nyingine. Hii ina nini?
Navalia nguo nyingi. Hii ina match na nguo zangu nyingi kaka.
Ah, tuache. Tuache.
Kwa unasemaje?
Tuache hayo.
Moja ya comment ambazo nimekuwa nikiziona ni baadhi ya watu wakidai kwamba Fallen Angel of course ni ngoma kali, lakini ni kama S2Kizzy, yani watu walitegemea kama zile zitapigwa ile zombie squeeze zibita zipigwagi, si unajua ile, yani kuna ile miondoko ya S2Kizzy ya kugonga sana ile, lakini mle ni kama ile My Amor, ile Fallen Angel imepigwa kidesign, kuna uwa mapiano fulani lakini bongo flavor kwa sana.
Yeah.
Sasa watu wanatamani kuona hali akifanya na S2Kizzy ligoma kama Komasava vile, au huoni kama kuna umuhimu?
Ndugu yangu mbona unanikera? Mbona unanikera?
Yale mavazi ya South Africa uliyaona, lakini yale mavazi ya South Africa uliyaona, lakini yale mavazi ya South Africa nasema
Basi tumalize interview. Tumalize interview babu. Tumalize interview. Ah, tumalize tu bwana. Mimi nakuheshimu sana bwana. Mimi nakuheshimu sana bwana. Isifike pindi tukavunjana heshima. Mimi nakuheshimu, tumalize tu. Kwa sababu unanilazimisha kuongelea vitu ambavyo mimi sitaki kuongelea na wala havinihusu. Si unanielewa?
mtoto wa mfalme hatakiwi kumind mind hivyo kaka.
Ah, sio sitaki kumind. Yaani mimi niulize mambo ya kifalme babu. Ndio na uwezo nao.
Ndio nakuuliza vipi yale mavazi ya South Africa wako na Nandi?
Mavazi ya South Africa manake nini babu?
Yale wako na Nandi, yale mavazi ya
Mavazi ya Nandi kufanyaje?
Alikiba si alienda South Africa na Nandi na Billnass.
Bwana bwana tumalize interview inatosha bwana. Wewe unanikera, unanichafua. Tumalize.
Nimekuchafuaje?
Ah, unanichafua, huwezi kunizoea. Yaani mimi ninavyozungumzia mambo ya kifalme sitaki uniingizie mambo ya watu wengine.
Okay, kwa kumalizia za ndani, video ya Fallen Angel inatoka lini?
Sisi sio watu wa tantalila babu. Sisi sio watu wa tantalila tantalila. Nini? Wewe tulia, watu wakae mkao wa kula, video inakuja. Kwani sisi sio wasanii.
Kali?
Sisi sio washamba, sisi sio wasanii wadogo.
Video kali?
Ai, mfalme ashindwe kutoa video kali kweli? Au unanitania, unanijaribu au unanipima imani? Mfalme anashindwa kutoa video kali, ashindwe kweli?
Mfalme ashindwe kutoa hizi kamera zenu za bukubuku hizi, unafikiri ndo anazitumia mfalme?
Ngoma gani ya mfalme unaikubali sana mwana?
Ah, mwanangu mimi Karimu bwana.
Karimu.
Yaani Karimu ya mfalme mimi naikubali sana, mapenzi yana run dunia. Kwa sababu mle mfalme, alafu kuna ngoma moja Mahaba. Mahaba bana.
Karimu, mapenzi ya dunia, mahaba.
Mahaba. Kwanza yani nikihesabu ngoma za mfalme hapa mimi nitamaliza kipindi rafiki yangu.
Hivi ukiambiwa uimbe ngoma ya Alikiba, unahisi kati ya wewe na yeye nani anapita kiunyama zaidi?
Sema mimi yani mimi naweza nikaimba vizuri lakini sauti ya mfalme ile sitoiweza ile yani.
Zaidi yake. Lakini unaweza ukaimba zaidi yake.
Yaani mfalme ana sauti fulani special. Sasa mtu mwenye kitu special ndugu yangu siku zote inaachana naye.
Kwa hiyo unaweza kuimba vizuri zaidi yake lakini sauti ndo ana.
Yani mtu mwenye kitu special kama mfalme achana naye.
Kwa kumalizia bwana, watu watasema bwana mwanamfalme anatupanga bwana. Hebu pita kwanza na ulisema Karimu hapo. Sekunde 5.
Nilimkuta kinungunika dunia ime bwana, hatari sana Mino.
Unyama kaka.
Unyama sana. Hiyo ngoma. Na nikifika maskani naenda kugonga kama kawa. Imo yani zimo nyimbo za mfalme kibao. Yaani mimi nyimbo za mfalme siwezi kuzikosa ujue.
Noma sana.
Noma na nusu. Unataka nitaje ninavyoamini mimi, unavyoamini wewe au wanavyoamini watu?
Unavyoamini wewe na unavyoamini wewe.
Wasanii watano. Ukisema wasanii watano wakubwa. Msanii wa kwanza mkubwa Mfalme
Mfalme nani?
King Kiba. Mfalme anajulikana ndugu yangu. Mbona unanichosha bwana?
Kuna mfalme wa mapiano hapa nchini baba.
Mfalme wa Bongo Flava anajulikana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Wewe umjui? Mfalme wa Bongo Flava anajulikana King Kiba. Bas, hao wengine bwana mimi siwajui kama kuna wafalme hapa.
Namba 2.
Harmonize.
Namba 3.
Mario.
Namba 4.
Barnaba.
Namba 5.
Darasa.
Rayvanny Ayubu.
Rayvanny wa kawaida sana. Rayvanny wa kawaida. Angalia. Yaani Rayvanny wa kawaida. Kwa nini nimekutajia Harmonize? Harmonize ametoka kule alinyimwa baraka. Lakini yule aliyenyimwa baraka akaonekana muhuni ndio ana survive kuliko yule aliyepewa baraka. Unaona unafiki ujisi na watu wanavyoumbuka. Yule aliyepewa baraka akaagwa kwa mbwembwe zote. Sasa hivi hamna kitu. Angalia Harmonize sasa hivi anavyochanja mbuga.
Atish.
Sasa yule kweli ndio alihitaji, yule kweli anakaifa, anajua. Na yule ni na mimi nakwambia, na mimi nakwambia, na mimi nakwambia kama Mwenyezi Mungu akijali, angependa ingempendeza.
Angepewa baraka angekuwa wa moto zaidi.
Yaani mfalme akitoka katika kiti cha ufalme, ufalme angekabidhi kwa Harmonize. Anastahili, nakwambia.
Harmonize?
Anastahili kuwa mfalme.
Kuvaa viatu vya
Kuvaa viatu vya mfalme. Anastahili. Mimi nakwambia, yani hiyo nazungumza kwa mimi. Sijui nyinyi wenzangu. Nyinyi wenzangu mna maoni yenu, lakini kwa maoni yangu mimi anastahili.